Naam, ni siku njema Mungu, asante kwa kuitazama TBC1, kituo chako cha runinga cha taifa. Karibu sana mtazamaji katika kipindi cha Lulu za Kiswahili. Kipindi cha Lulu za
Kazi yangu kuu ni kutafiti. Kutafiti, mimi nimeshughulikia haswa, yani kwa kweli nimeshughulikia sana Euphrase Kezilahabi, mwandishi wa Kiswahili, kwa miaka mingi sana. Na nimemaliza PhD juu ya Kezilahabi. Nimeshughulikia falsafa yake, nimeshughulikia ushairi wake na baadhi ya riwaya zake.
Roberto, unaweza mtu anayekutazama sasa hivi akasikia mwalimu wa fasihi ya Kiswahili akasema, je, mtu anafahamu Kiswahili kweli kweli au ni unaweza ukatupa angalau ushairi au wimbo ili mtazamaji aweze kuona.
Sawa.
Naam.
Labda niseme tu kwamba kwa wanafunzi mimi nasisitiza daima umuhimu ya kupata raha kutoka fasihi.
Naam.
Kwa hiyo nasisitiza pia umuhimu ya kujifunza kwa moyo, hata mashairi. Labda kwa hiyo naweza kutoa mfano kama nafanya darasani.
Hebu toa.
Sawa. Fungueni mlango. Hewa kunikosa na jasho kunitoka ndani ya chumba kwa upweke. Na niona nimefungiwa. Sioni madirisha, lakini mlango wa karatasi uko mbele yangu. Ninaugonga kwa mikono, kwa kichwa na mabega. Mlango unatoa mlio, kilio. Lakini mwanadamu atanifungulia. Damu, damu puani, damu mdomoni, damu kichwani itumikayo kama wino. Kichwa, mabega, uchovu. Kwa kichwa kama chambuni, mchangani, tena ninaugonga. Lakini mwanadamu atanifungulia. Ninaona kizunguzungu, napiga kelele kama ng'ombe machinjoni. Fungueni mlango, mlango fungueni. Lakini mwanadamu hatanifungulia.
Na mtazamaji, huyu ni Muitaliano na unaona jinsi ambavyo amepiga jitihada kubwa sana katika kujifunza Kiswahili. Daktari, naam. Nikija huko Roberto, neno kwa mtazamaji ambaye amekufuatilia hususan katika kujifunza Kiswahili, unamshauri nini mtazamaji?
Kusoma fasihi ya Kiswahili, kusikiliza nyimbo za Kiswahili na kutafuta, yani kutosimama kwenye tuseme yuyu, yani haswa muziki ya Kiswahili. Mimi napenda kwa mfano wanamuziki kama Andrew Ashimba na Carola Kinasha.